Once naona mnaniuliza swali mingi sana kuhusu where is Fred. Fred simu yake is not going through. That's number one. Number two, Dave is not picking up the calls. But tukue tuna nini nzuri. Let's pray for DCI Fred and let's pray for Team Dave. Let's pray even for Director J. Lakini sahii siwezi jua venye wanaendelea kwa sababu wote sijaongea nao tangu asubuhi. Jana tu tuliongea, lakini kwa sahii sijidanganya, sijaongea na mtu. Nimewajaribu kuwapigia simu but no phone call going, no one is picking up the call. So Fred is offline, then Fred is not picking up the call because Dave is the only person who can give us update, but he's not picking up the call. But najua I'll keep on updating you. Nikiongea na Fred, I'll let you know. Nikiongea na senior, I will let you know that kile inaendelea ni gani. Otherwise, unajua nimekaa chini, watu wameongea sana na nimeona watu wameinclude Anita kwa hii case. Oh, sio kila kitu mtu ni mbaya. Hapo mimi I'm going to differ with some of us. Siwezi sema Anita is included there. Mimi nikiangalia hii case deeply, unajua naweza kukupiga leo unaweza nikosea leo leo, lakini I will not react immediately. Naweza acha hii kitu hata iende hata miaka moja ndio nikukujie kichini chini. So tukiweka Anita hapa hapa naye tutakuwa tunakosea Anita heshima. Simtaki, lakini tutakuwa tunamkosea heshima according to my view. Even though ile siku alisema kama Israel DCI kuja mshike, haimaanishi sasa anaweza kidnap Fred. Ana hiyo uwezo, maanake ako na matako yake bure, hana pesa ya connect mtu hadi akikidnapiwe. Same apply to I don't know Tom vizuri, lakini let's tukuweka hawa kando kwanza, Tom na Mark tuwaweke kando kwanza, they will be the second suspect on this matter. Na mimi nikisema hii kitu itakuwa hivyo hivyo venye nimesema. Okay, let's proceed. But before I proceed, subscribe. Hakuna haja ni set channel yangu ati wale wamesubscribe peke yake ndio wanaweza watch. Hakuna haja nifanye hivyo. Na I want you people to subscribe my YouTube channel, tufikishe hiyo jumbe pamoja. Okay, let's proceed. Mimi nikiangalia hii kitu vizuri, wewe unajua Fred, DCI Fred ameachana na wanawake wangapi? Yule alikuwa na mimba, unadhani ajui kwa kina Fred, wakina Fred anaishi wapi? Unadhani ajui? Amejua. Tuweke huyo kando. Okay. Let's come to wale mafisa. Yule mama alikuwa anatumia wale mafisa. Do you want to tell me hao watu wote au mafisa wote wa Fred wajai pelekwa nyumbani? Ama masaa wapeleka. Unajua hakuna haja tukuje hapa tuongee uongo. Sisi tunaongea kitu ambayo is related na ukweli na mwishowe itakuja ukaa ukweli. Usidhani wale Fred aliacha, kuna bibi ya Fred ako nyumbani, something like that. Na ile siku alitoka nyumbani akakuja hadi Nairobi, wakapigana na yule mwingine. Unaelewa? Nataka unisikie kwa makini. Kwa makini. Na hii inaweza kuwa deal ambayo ilianzwa kitambo. Najua wengine watalaumu Senior Dave. Senior Dave yuko hapo. Simu iliingia tu kama Senior Dave pia yuko hapo. Na Fred akauliza pale, akaomba pale Tisu aende choo. Akirudi akuja kama analia. Sasa hii kitu imetoka mbali. Tukianza kublame Anita pia yuko hapa ndani, mimi naona kama muna watu wanamkosea heshima. Hayuko hapo according to my view. Sijasema sijui na mpraise sijui Anita, oh. Hakuna siku nitampraise, lakini hayuko hapo. Let's be serious. Sometimes we need to be very very much serious with what we are saying. Bibi ya Fred ni adui ya Fred kwa sababu Fred alimuacha. Kwa hiyo kujua hivyo, anaweza fanya vyovyote ili aweze huyu Fred. Na inaweza kuwa set up ili Fred pia apotee. Na haya yote inakuja kwa sababu Fred Wanga yeye Yeye akifanya kazi yake, for example, kesi imetokea mahali sasa Fred anafuatilia, kama ile kesi ya Senior Dave. Fred alitaka kuongo lakini alikataa. Sasa unadhani wangapi walikasirika na hiyo? Unadhani OCS ajui hiyo kitu? Amejua. Na unadhani OCS hawakupewa pesa? Hata wale, wacha nikuelezee sasa. Hata wale private investigators ambayo walikuwa na wamezuia yule mama. Unadhani Fred ni rafiki wa Fred? Kwa sababu Fred, for Fred to take this woman apeane kwa private investigators, ujue hapo kuna deal kubwa sana. Kuna deal kubwa sana. Unaweza pata our private investigators wamelipwa ili waanze kuchunguza mahali. Umeona bwana, private investigators are very dangerous. Let me tell you. Private investigators. Najua maybe nazongea hii maneno lakini umuelewi. Wale polisi ndio watanielewa. Wale kama wewe ni una deal na criminology, wewe ndio utanielewa. Working with private investigators are very, very, very dangerous. Very dangerous. Wale wanafanya kazi kama KDF. KDF, unajua KDF are independent. They're independent. That's why unaona kama unataka kuletwa kusaidia mahali lazima utoe hao watu na barua chini. Unaweza kumbuka ile wakati wa maandamano Ruto aliwatoa pale, my boss Ruto. Anaumia, anafinya watu, lakini umefinya watu my president, lakini wewe na kuonya wewe. Okay, I don't want to go too deep onto that. Nataka nikuelezee. Hii DCI Fred mama yake kukidnapiwa sio jambo hivi hivi, sio mtu kutoka tu hivi Maka anatoka tu hivi hivi Maka anaenda kukidnap. Maka hana hiyo uwezo. Haezi. Maka haezi. Tunaweza fikiria ni yeye lakini sio yeye. Lakini ni mtu mbaya pia, siwezi kumtetea hivyo. Hapo niko 50-50, nimeweka koma. Kukuja kwa Tom, Tom nadhani hana beef na Fred kwa saa hii. According to me. Kama nimesema vibaya utanielezea. Na utaniambia na evidence. I don't speak blindly. And I don't watch blindly. Ubaya yenu mnawatchanga video na umalizi. Hiyo ndio shida inatokeanga. Sasa wacha nikuelezee. Hawa wamekidnap mama wa DCI ni hawa hawa maofisa mwenzake. Let's not put anybody there. Pumbafu, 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 pumbafu. Hawa wamekidnap mama wa DCI ni hawa hawa maafisa mahali anafanya kazi. Hawa ndio wamechora hii game, wamechora hii game kitaratibu. Hiyo ni according to me venye naona hii case. Wamechora hii game kuungana na yule mama, yule mama alikidnap Senior Dave yuko hapo ndani. Wale Illuminati makina governor, wakina Kelvo, wakina Junior wako hapo ndani. Illuminati guy ako na uwezo pia kujua mahali mama yako yuko hadi mahali anakaa bila kumwambia na kila anybody. Wangalau eri wa DCIs bado watauliza, wataangalia ile ID yako, wataangalia location, wanaenda hiyo area, wanauliza wakina nani iko wapi, wanaingia. Lakini Illuminati ni shetani, anaenda pale anapia. Pap, unajua inaweza patikana Fred kuna cases mingi sana ambayo anafaa yeye ndiye handle na yeye ndiye afaa ashughulikie ili ya watu kama wanawachiliwa waachiliwe, kama wanaenda sela waachiliwe waende. Sasa maybe they can do this ili Fred akwe concentrated, akwe busy kule kutafuta mama yake, ili hizi cases za huku ichelewe ili wale wote watoke. Lakini tukikuja hapa tukisema tu tuna guess guess tu, hiyo tutakosea watu wengi. Unapata wengine watasema hata ni Senior Dave ndiye amefanya hiyo maneno. Watasema, wengine watasema. This is very wrong. That's why nasema mimi wanga kama natetea mtu simchukii sana hadi yani hata kama kuna kitu imefanyika yeye ndio namweka hapo. Hiyo hatutakuwa watu wazuri. Unanielewa? Sasa hapa wale unajua Fred amefuatilia cases mingi sana.
Amefuatilia cases mingi na wengi, wengi sana ni enemies wake. Ile case ya Senior Dave. Maana Senior Dave sio mtu hivi hivi. Senior Dave is a big name. Senior Dave is a big name. Hiyo ndio maana unaonanga hapa nchini, hapa duniani, wale wako na majina makubwa kubwa ndio wanazidi kuendelea, na hawa wako na jina chini chini hawezi endelea kwa sababu hawajulikani. Hawajulikani. Ona someone like Raila Amolo Odinga, let's just take for example. Raila Amolo Odinga anatoka kwa known family. Familia yake anatoka kwa rich, rich family, family like Jomo Kenyatta's family. Wamejulikana. Wamejulikana. Sasa huwezi compare jina ndogo na jina kubwa, hiyo utaumia. Ndio maana hapa Kenya kama unataka kazi, kama unataka kujulikana, lazima utusi rais, which is very bad. Lazima upige kelele ili ujulikane ndio upate kazi. Wengi wanasema oh, tumefinywa, tumefinywa, I don't want to go to politics. Hii nasema tu kwa sababu ya hii kitu imeendelea. Kama unataka kazi, piga kelele ujulikane, uitwe, upewe kazi, uende na papers. I'm proceeding. DCI Fred must be very careful. Sijampata kwa simu, but he must be very very careful. He said that he's going to lose his job kwa sababu kwa hii harakati anaenda kutafuta mama yake, kazi yake inaweza isha. Hii ni setup. Hii ni nguvu za Illuminati. Nguvu za Illuminati. Let's truth be told. Nguvu za Illuminati ndio zinafanya kazi hapa. Hatuwezi kuja tunaongea vita ziko. I'm saying these are the main suspect according to my investigation, pia nafanya through online. The main suspect on this matter. Number one, ile group ya yule mama. Number two, group ya yule mama, I mean wale mapolice wale walimulipa, manake wanaona wewe ndio umeshughulika hiyo, amemshughulika na hii kesi yote, Dave akapatikana na yule mama kazi yake ikiharibia, ameharibiwa. Sasa number one suspect ni yule mama na group wake, ni wale mapolice officers wake anafanya naye kazi, na wale polisi walipiga Fred kule. Those are the first suspect. Number two suspect, the OCS where Fred is working, amelipwa. Number two suspect. Number three suspect ni group ya governor. Group ya governor. Kevo Junior, sijui what, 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 wote. Wewe unataka kuniambia yule mwalimu wakati alisema alienda kwa kina Jali, alienda aje, alijua aje huko? Sasa question mark, ni answer hiyo question. Number 4. Number 4. Uchawi ya yule mzee Baba J. Remember kuna wachawi wake, na ujue Fred alikuwa na kesi ya yule mzee. Sasa sijui kama aliachwa, sijui hakuachwa. Waganga wake wanaweza kufanya mbinu yoyote, hata tume sasia huko baba director wote atoke tu amkidnap ampige mama yake ili aende nyumbani ili kesi iishe. So we must do our analysis in a manner. Hatutaki tukosea mtu. Hata tukisema ni Tom, Tom najua alishakuwa settle na hana pesa ya kwenda kulipa saa hii. Maana CSI is not a Illuminati agent. Maana kutoka Nairobi hadi uende Migori, uende ukidnap mtu Migori, umetumia pesa mingi sana. Na Fred ana, Tom hana hiyo pesa ya kuenda ku kidnap, kutumia watu kuenda kidnap. Let's just speak the reality. Same to Mark. Mark hata sasa hivi ana matako yake nimekauka. Hana lolote. Matako imekauka. Matako imekauka, hana lolote. Pesa ya Illuminati imeisha. So that person haezi, hana nguvu ya kukidnap mtu. Kufanya connection either kukidnap mtu. Same to Anita. Anita naye ana, sijui kama anaweza fikiria kitu kama hiyo. Sidhani.
Unajua wengine watakuja kusema unatetea Anita, unatetea Anita, simtetei, lakini hayuko hapo. Let's not judge her. Please. Tuangalie cases kubwa kubwa zilikuwa wapi. Hawa ni mapolice officer, kama sio police officers, group ni main group, three main groups. Group ya yule mama, group ya police na group ya Illuminati. Hao ndio wanaangamiza Fred. Fred, if you're not careful, be careful before upotee. Na kuombea sana na ufungue simu. Dave, shika simu ama kupiga, shika simu.